Upya katika utumishi wako. Unanikumbusha wakati wa mwanzo kabisa nilipopokea wito wa Mungu katika maisha yangu baada ya kuokoka. Mimi baada ya kuokoka tu ule mwaka 1975 nilipokea wito kabisa wa kujitoa kwa ajili ya Bwana, na niliona ulimwengu kama ni kitu ambacho kinapita. Nalimwona Yesu kama amekaribia kurudi. Nilijitoa katika utumishi wake na kaja kumtumikia Mungu. Nilitambua kusudi la Mungu katika maisha yangu, na hili ndio nataka kulizungumzia leo. Tambua kusudi la Mungu na kuliishi mwaka 2021. Lazima ulitambue kusudi la Mungu. Watu wengi wa Mungu hawatambui ni kwa nini Mungu amewaacha waingie katika mwaka mwingine. Lazima ujue kusudi la Mungu. Utakapolitambua kusudi la Mungu, utaishi kwa kusudi hilo, utaliishi hilo kusudi. Na Mungu anasema katika Mhubiri sura ya 3, ambapo Sulemani aliongea, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mambo mengi, lakini mwisho wake yote akaweka pamoja, akasema kwa kila jambo, sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuishi, wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Hili neno la Mungu ambalo anatuambia habari hizi. Kusudi ni nia ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu wa Mungu aliyeokoka ili aishi na kuitendea kazi. Mungu amekuweka simu ukae tu hivi hivi. Kuna makusudi ambayo ameweka ndani yako, na ni mipango ambayo Bwana anataka uifanye kwa mwaka 2021. Unajua ni kwa nini umebaki? Kwa nini umefika mahali hapa? Wengi wamepita, wengine wamepita bado siku moja, lakini wewe Mungu amekuweka mpaka leo. Ni kwa sababu anataka kuweka kusudi lake ndani yako. Napenda nikwambie kitu kimoja. Mtu ambaye ana kusudi la Mungu hafi kizembe. Mtu ambaye ana kusudi la Mungu analindwa. Mtu ambaye ana kusudi la Mungu analitendea kazi kusudi. Sio tu kuwa na kusudi la Mungu, bali uishi sawasawa na kusudi la Mungu. Alafu litendee kazi kusudi la Mungu. Na kuambia kwamba Mungu atakulinda na Mungu atakuwa pamoja na wewe, na kila hatua utakayopiga lazima utafanikiwa. Na popote pale wengi wataanguka, utabaki umesimama kwa sababu una kusudi la Mungu. Wale waliokuwa na kusudi la Mungu, hata adui alipowafuatilia hakuwaweza. Tunamwona Ayubu aliyekuwa na kusudi la Mungu, shetani mtesa kumalizia kila kitu, lakini bado alisimama na kusudi la Mungu. Hakuweza kumkana, hakuweza kumkataa, hakuweza kumwacha, kwa sababu alikuwa na kusudi la Mungu ndani yake. Nataka nikwambie kwamba ukiwa na kusudi la Mungu ndani yako, hautakuwa mvivu, hautakuwa mnyonge, hautakuwa mtu hivi hivi, hautakuwa mtu legelege, maana una kusudi la Mungu. Na papo hapo Mungu anaona kuna faida iliyo ndani yako kwa ajili yake, lazima akulinde, lazima akutie nguvu, lazima akusaidie, lazima akuinue. Lakini ukiwa huna kusudi la Mungu, sasa nakuwa tunapita tu hivi. Watu wenye kusudi la Mungu hawaendi ovyo ovyo. Tunamwona Yusufu ambaye alikuwa kusudi la Mungu. Mungu alimwambia yeye, ukiangalia kusoma maandiko, ilionekana kwamba Yusufu ndiye ambaye angeweza kuwatoa wale wanaoingia Misri, na yeye alikuwa na kusudi la Mungu la kuwatoa Misri kuwaleta huku. Sasa ataendaje? Mungu alijua mwenyewe. Na ulipokuwa umefika wakati Yusufu akitambua kusudi lake kwamba atakuja kuwa mtawala mkubwa sana, alilinda kusudi hilo. Kama una kusudi la Mungu lazima ulilinde. Adui atatafuta kila namna ya kumaliza kusudi lako, lakini papa hapo utalilinda, nakwambia unaenda kufanikiwa. Tunaona huyu, tunaona kwamba Yusufu wakamletea mambo mengi sana ndugu zake, wakataka muue, wakamuuza, akasema kwamba akafia mbali na sisi, wakitegemea kwamba hatainuka, wakitegemea kwamba atapotea, wakisema kwamba kusudi lake itaonekana wapi. Napenda nikwambie, ukiwa na kusudi la Mungu lazima itatimia mbele kwa mbele, lazima Bwana atalifanya tu. Ukiliishi kusudi la Mungu, nakwambia hautabaki hivyo. Kama unajiona kwamba huna kitu, lakini ukiwa na kusudi la Mungu hautabaki hivyo hivyo miaka ijayo, utakuwa na mabadiliko makubwa, maana Mungu huongeza. Haleluya! Tumekuwa katika kusudi la Mungu. Mimi sikuanza hivi, nilianza nikiwa kijana, nikatumia katika shida nyingi, lakini nililinda kusudi la Mungu. Adui alitaka kunizamisha kwa namna nyingi, kwa kuletea hali ngumu ya maisha, lakini nikamwambia adui umeshindwa, na kusudi la Mungu nitalilinda mpaka mwisho. Kwa hiyo hata ujapopitia majaribu, ujapopitia dhiki mwaka huu, hata ulipitia shida iliyopita mwaka jana, lakini kama una kusudi la Mungu ndani yako na ukalilinda hilo kusudi, nakwambia kwamba siku moja utapokea upendo, utapata breakthrough. Haleluya! Utapokea upendo wa maisha yako, utapokea upendo. Lazima Mungu si mwongo, lakini lazima ulijue kusudi la Mungu na ulitumikie. Yusufu aliuzwa Misri, akakaa kama amepotea, La Mungu na Mungu alimlinda. Hatimaye wale ndugu waliomuuza walikuja kupiga magoti mbele yake. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo lazima tujue kitu kama lazima tufahamu, Mungu anataka ufanye nini mwaka huu. Ukijua kusudi la Mungu ndani yako, utajua mapenzi yake kwa ajili ya kumtumikia. Unajua lazima uwe na mzigo, uwe na mzigo wa kumtumikia Bwana. Unapoingia mwaka mpya, uwe na mzigo, ujisikie kwamba sio ujali tu kazi zako, sio ujali tu maisha yako, sio ujali tu nafsi yako, sio ujali tu maisha yako. Hapana, hebu angalia kusudi la Mungu, utembee na Mungu. Kama ni kwenye dhiki, tembea na Bwana. Kama ni kwenye amani, tembea na Bwana. Sasa hivi watu hawataki kusikia mambo ya dhiki, lakini lazima nikwambie ukweli kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate kila siku. Hakusema achukue mti, hakusema, alisema uchukue mateso yake, uchukue maumivu yake, uchukue dharau yake, uchukue hali zote za kubezwa, lakini utembee kila siku, tembea na maumivu hayo kila siku. Mateso ya msalaba ni makubwa. Kwa hiyo kama unataka kwamba uweze kutimiza kusudi la Mungu, huwezi kuukwepa msalaba. Hauwezi kukwepa msalaba. Watu leo wamebakia kuhubiria na mambo ya raha, mambo ya furaha, lakini hapana, nikwambie kwamba ukiwa na kusudi la Mungu kote utapita, kwenye bahari utapita. Israeli walipita kwenye bahari, adui aliwafuatia, lakini kwa kweli kuna kusudi la Mungu, bahari ilipanuka, wakavuka mpaka ng'ambo. Na adui alipojaribu kuwafuatilia, walizama, alizama wenyewe na jeshi lake lote likadidimia, lote likaisha, kwa sababu watu hawa walikuwa na kusudi la Mungu. Penda nikwambie, mtu aliye na kusudi la Mungu akifuatiliwa hawezi kufanikiwa, yule atakayefuatia atafanikiwa, maana huyu mtu ana kusudi kubwa na Mungu. Ukijua kusudi la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua kusudi la Mungu litakufanya ujitambue wewe ni nani mbele za Mungu. Watu wengi wajitambue nani wao ni wakina nani mbele za Mungu, kwa sababu hawalijui kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Ukilijua kusudi la Mungu ndani yako litakufanya uishi maisha ya kumpendeza Mungu, litakufanya uishi maisha matakatifu, litakufanya uishi maisha ya kupenda ibada, litakufanya uishi maisha ambayo unapenda kazi ya Mungu iende mbele. Utaishi maisha ambayo unatamani uitende kazi ya Mungu. Utaishi maisha ambayo unatamani uwe karibu na Mungu siku zote, wala hutaikosa ibada kanisani, maana unatamani ndani yako kuna kitu kinakielekeza, ndani yako kuna nguvu ya Mungu inatembea, una kusudi la Mungu ambayo adui hawezi kulizima. Lakini kama una kusudi la Mungu utaishi ndivyo sivyo. Ukijua kusudi la Mungu utatunza muda wako. Watu wengi sana hawatunzi muda wao. Kwa sababu gani? Hawajui kusudi la Mungu. Lakini ukijua kusudi la Mungu, maana Mungu na muda vinaenda pamoja. Anataka uwe mahali anapotaka uwe kwa wakati anaotaka uwe. Lakini sasa kwa wale ambao hawajui kusudi la Mungu, kwa muda wao wanaona mambo yao wanafanya wanavyotaka wenyewe. Lakini kuna wakati Mungu anataka uwe mahali ambapo anataka uwe wewe. Kwa hiyo muda wako, watu wanaotunza muda wao, watu ambao wana Mungu ndani yao, wanajua jinsi ya kutunza muda wao, wanajua jinsi ya kutunza ibada zao, wanajua jinsi ya kuabudu nyumbani, wanajua jinsi ya kuenda nyumbani. Lazima hata familia zetu tuziweke chini ya kusudi la Mungu, tuziweke katika maombi, tuziombee, tuwe na ibada za nyumbani, ibada za mume na mke ndani, ibada za familia ndani. Tukiwa namna hiyo tutajua kusudi la Mungu, na Mungu wetu napenda waambie kwamba anaongea. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu wetu anaongea. Napenda kuambia Mungu wetu anaongea. Mungu wetu anasema nini ambacho kiko mbele yetu. Mungu atasema katika familia yako nini kinakukabili mbele yako. Mungu atasema jinsi gani utapigana vita, maana ukiwa kusudi la Mungu, Bwana atakuwa karibu na wewe, wala usihofu wala usiogope. Haleluya. Nakwambia kwamba kama kanisa hili tutaishi katika kusudi la Mungu, tutamwona Bwana akitenda mambo ya ajabu tusiyoweza kuyafahamu. Tutaona Mungu akilijaza kanisa, tutaona nguvu ya Mungu ikitembea, tutaona minyororo yote ikivunjika, tutaona mapepo yote ikikimbia, wala haina haja kuyakemea, yataondoka yenyewe, maana watu wa Mungu wote watajaa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukilijua na kusudi la Mungu, utakuwa mtu ambaye ni mwombaji, utakuwa mtu ambaye unamtafuta Mungu, ni mtu ambaye utakaa kwenye magoti. Lazima tuwe na mzigo wa maombi. Unajua maombi yanahitaji mtu mwenye mzigo. Maombi yanahitaji mtu mwenye maono. Maombi yanahitaji mtu mwenye kusudi. Anataka kufanya kitu gani katika ufalme wa Mungu? Huyo ndio maombi yanahitaji mtu kama huyo. Mwenye kusudi la Mungu hawezi kukaa hivi hivi. Mwenye kusudi la Mungu ataomba kwa bidii. Mwenye kufunga, mwenye kujua mapenzi ya Mungu atajua muda gani anapaswa kuzama katika Mungu. Unaweza ukafunga usifunge, lakini ujue ni muda gani. Maana unajua muda wetu ambao tunaomba ni huko chini ya viwango. Huko chini ya viwango. Yesu anawaambia hamuombe, mnaingia kwenye duka sababu hamuombi. Wakati alipokuwa kwenye mateso, wanafunzi wake wamelala. Anawaambia amkeni, maana majaribu yako mbele yenu. Na kweli wakina Petro walimkana Yesu. Kwa hiyo wakati wa kuomba, anawaambia hamkuomba hata na mimi hata saa moja. Yeye ameenda kuomba usiku kucha mpaka jasho labadilika kwa damu, wanafunzi wamelala. Hebu niambie sasa, lakini Mipango. Mbona mpango wako unapanga? Kwa nini usipange mpango wa kuomba pia na wewe? Kwa nini usipange kwamba masaa 2.5 nitaomba? Wale wote walikuwa mashujaa wa imani hawakuwa wanyonge kuomba. Wale wote walikuwa mashujaa wa imani, popote ukapowasikia, popote ukawasoma, hawa wakina Martin Luther walikuwa wasafiri kuomba, walikuwa wanatumia masaa 3 kila siku kuomba. Wale ambao walileta uamsho, walioleta mabadiliko wakati kanisa limeingia gizani, wakati kanisa linapotea, wakati kanisa limezama kwenye giza, walikuwa waombaji kwa kufunga na pia kwa masaa ya kawaida, ambao walikuwa wanakuwa chini ya miguu ya Bwana kwa masaa 3, kwa masaa 2. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni mtaalamu wa kutoa fungu la 10, muda wako unautolea fungu la 10 wewe. Maana fungu la 10 sio pesa tu, fungu la 10 sio mali tu, fungu la 10 hata muda wako. Kumbuka una masaa 24. Masaa 24 hayo fungu la 10 lake ni ngapi? Unaweza kuona kama ni masaa 2.5 ambayo unatakiwa mpe Bwana. Je, hayo masaa 2.5 unampa Bwana? Unakuta maombi yetu yako chini ya kiwango. Kwa nini? Na ndio maana tunabakia kulalamika na Yakobo anatuambia hampati kwa sababu hamuombi. Kwa sababu gani? Maombi yetu ya dakika 5, maombi yetu ya dakika 2, maombi yetu ya dakika 10, haya hawezi kubadilisha ulimwengu. Haya hawezi kufanya kusudi la Mungu litende kazi ndani yako. Kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako lazima ulichochee, lazima uliwashe moto, lazima ulitumie vizuri. Haleluya. Kwa watu wengi sana kusudi la Mungu limo ndani yao, lakini hawana muda na Mungu. Sasa Mungu akitaka kusema na wewe akupate wapi? Lazima upate muda. Tuna masaa mengi, ila tunabaki na mambo yetu mengi. Na hii sayansi ya teknolojia walituletea hii ya kuangalia TV mpaka saa 6 za usiku, unakosa hata muda wa kuomba, ni shida. Lazima tuamke, tujue, tujiwekee mwenyewe kwamba wakati mwingine namwambia Mungu, wakati mwingine namwambia Mungu, namwambia Bwana, leo saa 9 au saa 8 nataka kuongea na wewe. Nampatia appointment yangu kwamba leo Bwana saa 8 kamili za usiku nataka kuongea na wewe. Nataka kuna kitu nataka tuhojiane Bwana. Kuna kitu nataka nikwambie Mungu. Kuna kitu nahitaji msaada wako Bwana. Kuna kitu nahitaji nifanye. Kuna kitu nataka nijue kusudi lako liweka ndani nafanyaje kazi. Na inapofika saa 8 kweli naamka, naongea na Bwana kama naongea na baba. Lazima wakati mwingine uongee na Mungu kama unaongea na baba yako. Sio wakati wote unaongea kwa kupiga tu makelele. Sio wakati wote unaongea tu unamwomba Mungu kwa kupiga makelele na kulia tu machozi. Hapana. Kuna wakati wa kulia machozi, kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kuongea na Mungu kama unamuona ana kwa ana. Unamwambia Bwana, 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 niko mbele yako sasa. Unaongea naye kama baba, na nakwambia hautaacha kufanikiwa mbele yako unapokwenda. Mara nyingi tunalalamika, tumeshindwa katika mambo mengi. Mara nyingi tunalalamika mambo hayaendi vizuri kama tunavyotaka. Mara nyingi tunalalamika maisha yamekuwa magumu. Mara nyingi tunalalamika hatuna pesa. Mara nyingi tunalalamika hatuna hiki na kile. Lakini je, umekaa magotini masaa 2? Umekaa magotini masaa 3 kwa ajili ya kumwomba Bwana? Hapana. Maombi yetu yako chini ya viwango. Lazima mwaka huu tuongeze viwango vya maombi yetu. Sema amina. Sema amina. Lazima tuongeze viwango vya maombi yetu. Tuongeze basi hata at least basi uwe hata na saa moja. Yaani hiyo ndio kiwango cha chini ambacho Yesu alisema. Saa moja ya kukaa pamoja na Bwana. Sasa ni muda gani? Fikiria hata wewe mwenyewe. Kwa mwaka uliopita, piga tathmini. Wakati mwingine mwaka unapomaliza piga tathmini kwamba umefanya nini mwaka uliopita? Ni nini ambacho kifanya mwaka uliopita? Je, nimemaliza mwaka kwa hasara au kwa faida? Kuna wengine wamemaliza mwaka kwa hasara na wanaingia kwa hasara. Yaani kama unafanya kitu kwa mahesabu yako, unatoka na hasi kuingia huku. Yaani unatoka na negative kuingia huku kwingine. Hiyo utakapokuja kuiongezea itakuwa negative. Kwa mfano unatoka na negative 20, huku ukipata positive 10, tayari umebaki na negative 10. Hata mahesabu. Ukitoka na negative 50, ukaja ukaingia huku ukapata positive 40, tayari unabaki na positive 10 tu peke yake. Hiyo ni hesabu. Sasa ni nini ulichotoka nacho 2010, 2020 kuja huku? Umetoka na negative au umetoka na positive? Umetoka na hasi au umetoka na chanya? Lazima utoke na chanya ili uweze kwenda mbele. Ni afadhali sana basi kama kulikuwepo na hasi au kulikuwepo na negative ziwe 10, lakini ukawa na positive 50, ukapoingia huku utakuwa na positive 40, tayari una mtaji wa kuanzia. Lakini sasa wewe unatoka na hasi kule, unatoka na negative kule, unaingia huku na negative, unategemea nini? Na hizo lazima uzilipe. Kwa lazima tuwe wepesi kufanya mahesabu. Ni wakati umefika sasa wa kumtafuta Bwana. Ni wakati umefika sasa wa kukaa miguuni pa Bwana. Sema amina. Ni wakati umefika sasa wa kumwona Bwana tena kazi ndani yetu. Ni wakati umefika sasa kama watu wa kale wa kanisa la mwanzo walipofika mahali, watu wenyewe wakapiga kelele wakasema, waliopindua ulimwengu juu chini wamefika huku.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa mitume walipokwenda kushuhudia na kuhubiri Injili, wakiona msukumo wa Roho Mtakatifu, wakiona nguvu za Roho Mtakatifu, wana kusudi la Bwana, walihesabu mambo yote si kitu. Nafikiri unajua, kuna wakati mmoja wakamuuliza Yesu, Bwana, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Na pale nikwambie, hauwezi ukaacha vyote ukapata hasara kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Hauwezi ukaacha vyote ukapata hasara kwa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Huwezi ukaacha vyote ukapata hasara ukapata negative, never. Haleluya. Lazima kuna kitu Bwana atakupa, sema amina. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Mbona mnahangaika wanangu? Nawaambia hivi, aliacha nyumba, aliacha watoto, aliacha kila kitu, akanifuata, atapata mara mia na atapata ufalme wa Mungu. Lakini pia akawaonya na udhia pia. Hawakupokea baraka, tuna udhia. Udhia ni mateso, ni persecution. Lakini nini ninachosema hapa ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema sana. Unapomtumikia kwa nguvu zote atafanya kwa ajili yako. Lakini mambo mengine tutashindwa wenyewe kwa sababu uzembe wetu na udhaifu wetu. Lakini lazima tulijue kusudi la Mungu tuweze kusimama na kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, lazima uweke moyo wako kumiliki. Lazima umiliki biashara yako. Lazima umiliki kazi yako. Lazima umiliki muda wako. Lazima umiliki maisha yako. Lazima umiliki kila ambacho Mungu amekupatia kumiliki. Bwana asifiwe. Unajua kumiliki ni kitu muhimu sana. Kupewa na kumiliki ni vitu tofauti. Unaweza ukapewa ukanyang'anywa, lakini ukimiliki kitu ni haki yako. Kuna mstari ambao naupenda sana katika Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari ule wa 24. Kumbukumbu la Torati, nasoma pale Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 24. Haleluya. Anasema Kumbukumbu la Torati, nisaidieni, Kumbukumbu la Torati 2 ngapi hapo? Unaifahamu mstari huo? 2:21. Okay, 2. Yes. 2:24. Nilikuwa bado niko kwenye moja pale. Anasema ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake, anzeni kuimiliki, mshindane katika mapigano. Huu ni mstari naupenda sana. Anasema ondokeni, mshike safari yenu mwaka 2021. Mvuke bonde la Arnoni. Kuna mabonde mengi ambayo unakabiliana nayo, kuna mabonde mengi yenye dhiki nyingi, lakini anakuambia mvuke hilo bonde. Lakini anasema kwamba tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni. Yaani adui shetani wako chini ya miguu yako, mapepo yamewekwa chini yako, kila kitu kigumu kimewekwa kwa ajili yako. Anasema amewekwa mikononi mwako na nchi yake, yaani utawala wote umewekwa chini yako. Anasema hapo kitu kimoja, anzeni kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawamiliki kwa ile mama, hapana. Hawataki hivi, hapana. Anawaambia mshindane naye katika mapigano. Kwa hiyo mama, ili uweze kufaulu kutunza kusudi la Mungu lazima upigane. Lakini lazima askari piganaji wa kupambana na kushinda. Lazima uwe na moyo wenye kiu ya kutimiza kusudi la Mungu ndani yako. Kuna wengi ambao hawana hamu, hata hamu ya kiu hana neno la Mungu. Hebu fikiria neno la Mungu mwaka unaisha. Hebu piga mahesabu mwenyewe. Kiwango chako cha kusoma na Mungu mwaka 2020 kilikuwaje? Maana lazima ulisome neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka ufanikiwe neno la Mungu, mimi huwa naona ni tabu sana nikisoma neno la Mungu katika Biblia. Kwenye Biblia hii kuliko kwenye simu. Kwenye simu sibarikiwi. Usiku hata sitaweza kupanga maandishi. Lakini kwenye Biblia naposoma, kwa sababu nitaweka alama. Hapa nimeelewa vipi? Hapa namna gani? Na naweza nikatafakari tena na tena na tena. Na kupatia nguvu za kusonga mbele. Je, una kiu ya neno la Mungu? Watu sasa hawana kiu ya neno la Mungu tena. Wanaenda kama wanavyotaka wenyewe. Jiulize kwa nini hukuishia mwaka 2020, ulivuka mwaka 2021. Mungu anakusudi na wewe. Mungu anataka ufanye kitu kwa ajili yake. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka uibebe kazi yake. Mungu anataka uibebe kusudi lake.
Haleluya. Tambua nafasi yako ndani ya kusudi la Mungu. Watu wengi hawatambui nafasi zao. Lazima utambue nafasi yako ndani ya neno la Mungu. Tambua nafasi yako katika kusudi la Mungu. Utakapoitambua nafasi yako katika kusudi la Mungu, utaitumikia nafasi hiyo. Lakini kama hutambui nafasi yako, utashindwa au utafika mbali, utakomea njiani. Lakini ukitambua nafasi yako, utaendelea mbele, utapata ushindi mkubwa ndani yako. Tambua wito wako koje, Mungu amekuita ufanye nini mwaka huu katika maisha yako, katika kazi yako. Tambua kwamba na mzigo gani ulionao. Kuwa na mzigo wa kumtumikia Mungu. Watu wengi hawana mzigo wa kumtumikia Mungu. Utaona unashindwa katika maisha yako. Uwe na mzigo wa kuitimiza kusudi la Mungu moyoni mwako. Kusudi la Mungu sana. Unatakiwa uwe na maono juu ya kazi ya Mungu. Mwaka wa 2021. Unajua kwamba unamtumikia Mungu, unafanya kazi ya Bwana kwa bidii yako yote, kwa nguvu zako zote, lazima uwe na maono ya kuangalia nini ufanye. Uanze kutafuta kwa Mungu. Mungu nataka nifanyeje hapa? Mungu wetu mwaminifu sana. Maombi ya Mungu ya ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Mimi nafahamu kwamba Mungu ni wa ajabu sana. Yaani pale ambapo kutatanika au unahitaji kitu kwa Mungu, yaani kwa sekunde mbili Mungu anaweza kujibu. Unajua Mungu anaweza kujibu maombi marefu sana, lakini Mungu pia anaweza kujibu maombi mafupi sana. Pale ambapo umekosa ushauri ufanyeje, unamwambia Bwana nipe hekima hapa nifanyeje? Pap, unakutana na neno la maarifa na kukuonyesha ni wapi uende, kushoto au kulia. Neno la maarifa liko pale pale kwa kila mmoja. Nifanyeje hapo Bwana, nipe hekima. Unapokea hekima pale pale. Kuna wakati wa kuzama, kuna wakati ambao unaona hapa namhitaji Bwana msaada wake, nipiteje hapa? Unapita. Kuna wakati ambapo biashara kunakuwa ya Bwana, nifanyeje hii biashara yangu iende? Bwana anakuonyesha fanya 1 2 3, unafanikiwa. Kuna wakati ambapo yaani lazima uweke connection yako nzuri na Bwana. Lazima uwe connected na mbingu. Lazima uunganishwe na mbingu. Lazima kila kitu unachofanya uunganike na mbingu, uwe pamoja na mbingu. Kila unachokifanya mbingu ifahamu na Mungu afahamu kama unataka kufanya nini. Lakini ukifanya wewe kama wewe, ukijivunia nguvu zako, ukijivunia ujanja wako, ukijivunia mahesabu yako, hautafika mbali. Haleluya. Kama hujui kusudi la Mungu, utaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Watu wengi wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu kwa sababu Mungu yuko mbali sana. Lakini wenye hofu ya Mungu wanamwogopa Mungu. Wenye hofu ya Mungu wanaishi katika mpango wa Mungu. Wenye hofu ya Mungu wanamtazama Mungu aliye hai. Wenye hofu ya Mungu wanamwangalia Masihi wao kwamba yuko pamoja nao. Na kuambia kwamba kila kitu kina majira yake, hata miaka na majira yake ipo. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni. Yote uliyopita mwaka jana, wakati mwingine ulihuzunika, wakati mwingine ulifurahi, wakati mwingine ulikuwa na dhiki, wakati mwingine ulipungukiwa. Usiangalie haya, mwangalie Bwana ambaye amekuwezesha, amekufikisha mwaka huu tena uweze kusonga mbele katika yeye. Na nakwambia kwamba utafanikiwa sana na utamwona Bwana akitenda kazi katikati yako. Haleluya. Inawezekana mwaka uliopita umepita vita vingi sana, matatizo mengi sana, majaribu mengi sana. Usiyakumbuke hayo. Bwana ameyafuta. Anza upya pamoja na Bwana. Yeye ndiye Bwana anatenda kazi kubwa. Na zaidi ya yote, hebu kaa katika magoti ya Bwana. Mwaka huu ni mwaka ambao uweze kuwa na daftari lako la maombi. Tafuta daftari lako la maombi, hata kama ni hata kama uwe nayo, hata kadogo sana, uwe nayo, alafu orodhesha mambo unayoombea mwaka huu. Unaorodhesha. Jana tusikie ushuhuda mwenzetu mmoja alisema kwamba aliorodhesha mambo yote kwa mambo Bwana. Bwana aliyatimiza na akamshukuru Mungu kwamba Bwana ametimiza yote aliyohitaji kwa Bwana. Wakati mwingine tunamlalamikia Mungu atutendee kitu kwa sababu hatuna muda wa kumshukuru. Unajua, unapomshukuru Mungu anafanya muujiza mwingine tena, anauboresha muujiza ule, lakini wakati wote ni wa kulaumu Mungu, hatufanyii chochote, sifanye chochote, sifanye chochote. Hapana, hebu orodhesha katika daftari lako, uweke kwamba mimi 1 2 3 4 5. Na kuhakikishia unapomalizika mwaka, yale ambayo unaombea kwa bidii, kuna yale utatimia utaweka tiki, kuna yale ambayo bado utazidi kuyaombea. Unapofika mwisho wa mwaka, unapofika kwamba ni mwisho wa mwaka sasa, angalia kwenye daftari lako, utaona kwamba yapi umeweka tiki ngapi, na ukiweka uandike tarehe uliyoomba na uweke tiki, uandike tarehe uliyojibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta unapomalizika mwaka kama umeweka maombi 10, 7 yametimia, matatu ndio hayakutimia. Najua haya kwa mpango wa Mungu, hayo unaacha au Mungu atajibu baadaye, unaanza tena mengine mbele yako. Lakini mpango mkubwa wa kwanza kabisa katika mambo yako, lazima uweke kipaumbele katika kazi ya Mungu. Haleluya. Nikuulize swali moja rahisi sana. Ni wangapi ambao mwaka uliopita alimwambia Bwana, ninahitaji nipe watu watano waje kwako, watu watano waokoke? Haleluya. Haleluya. Unajua wakati mwingine Mungu hatujibu kwa sababu kwake sisi ni hasara.
Tunafanya vitu vya hasara, alafu tulilie Mungu atubariki. Tubariki vipi? Lazima tukae kwenye kusudi la Mungu na tulijue kusudi la Mungu na tulifanye kusudi la Mungu. Wewe nikwambie kitu. Ni kweli kwamba sio wote watakaokoka, lakini wako wale wamepangiwa kuokoka, ambao tangu msingi wa dunia imewekwa, ambao lazima mpokee Yesu. Lakini kinachohitajika ni nini? Uwapelekee Injili, uwaambie habari njema, na kama atapotea huyo mtu ambaye Mungu alimchagua haukumwambia Injili, majibu yake utajibu wewe. Kuna watu ambao wako tayari kuokoka, wako tayari kabisa, wakati wao umefika, lakini anawaambia habari njema, wanangojea. Kuna wengine wamefungwa magerezani, magereza ya shetani, lakini lazima wawe na kusudi la Mungu kwamba Bwana, nataka mwaka huu nipatie watu watano, naongoze nani niende kwa mlete kwa Yesu. Wakati wa Agano Jipya tunaona kwamba mitume, kuna wakati wa kwanza Petro akaweka ndani, malaika akamfungulia. Bali ilipofuata nafasi ya pili, wote wakawekwa ndani, wote wakawekwa gerezani, kwamba baadaye wakatolewa wakachini, malaika akashuka akafungua milango, akafungua, wakatoka wote, milango ikabaki imefungwa, walinzi wako pale wanalinda, hawajui kinachoendelea. Walipoamka asubuhi, wanasikia wanaimba watu wa Mungu kule, wanasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wanapokuja na wao kufungua magereza yale, wanakuta yako tupu, makufuli yako pale pale, hamna watu ndani. Lazima unajua, malaika wakati mwingine anakuwa ni mjumbe wa Kristo. Ndio tafsiri ya malaika, mjumbe wa Kristo, mjumbe wa Mungu. Na sisi pia ni wajumbe wa Bwana. Haleluya, tu wajumbe wa Bwana. Wewe mjumbe wa Mungu, umeanza kuomba kwamba Bwana, nataka nifungue gereza fulani, mtu atoke. Kwa sababu sikiliza nikwambie, kuna watu ambao wanatamani kuokoka lakini wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na mizimu, wamefungwa na mapepo. Ukiwafungua pale, ukiwafungua hapo, wakifunguka, kama jinsi ambavyo tunavyosoma katika Isaya 42 mstari 22, Isaya 42:22, Isaya, haleluya, Isaya 42, neno la Mungu linasema mstari 22, Nalalamika hapa neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kuna watu ambao wameibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kama kweli unalijua kusudi la Mungu lililoko katika maisha yako, hatua ya kwanza kabisa ni kumwambia Bwana rudisha, Bwana rudisha, Bwana rudisha. Niambie mwenyewe mpendwa, unajua wakati mwingine tunaingia miaka mingine kwa hasara. Ndio tunakwambia kwamba unatoka na negative, unaingia na negative 2021. Unatoka na hasi unaingia na kwa huku ukiwa hasi. Je, unajua ni mapenzi ya Mungu tuwalete watu kwa Yesu. Mwaka jana ulileta wangapi? Na umewalea wangapi? Biblia inatuambia tukawafanye kuwa wanafunzi, unaleta tukawalea, matunda yako yapate kukaa. Unategemea kufanya nini mwaka huu? Hebu kama moja ingia ndani yako kwamba Bwana, kusudi la Mungu kwako litimie leo, litimie kwangu kwa mwaka huu. Huwezi kusaidia Mungu wakati unafanya hasara katika ufalme wake. Na lazima na kitu cha faida katika ufalme wake. Hatukiita ataitika, hatukitafuta atakuona, hatukimuita atakuitikia. Lakini kama unaishi kwa hasara, hauna kitu kufanya kwa ajili ya Mungu, utakuangalia, utapiga kelele, itakuwa ni kama kelele. Watu wako wanafia dhambini ambao wanatakiwa wafungue kwa maombi yako, uvunje ngome ya wakamata, uvunje milango ya wakamata. Wewe kama mjumbe wa Mungu, wewe kama malaika wa Bwana. Hawezi kusema malaika leo alikufungua watu kutoka kwenye mapepo, kutoka kwenye vita, alikwambia wewe endeni katoe pepo. Haleluya. Kuna watu wamefungwa magerezani, hakuna asemaye rudisha. Kuna watu wametekwa, hakuna asemaye rudisha. Je, unategemea kufanya nini sasa katika mpango wa Mungu? Hiyo ni kusudi la Mungu wewe kufanya hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu liko mbele yako, uwe makini usije ukapishana nalo. Kuna wengi wanapishana na kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu likaenda hivi, wewe unaenda hivi. Ukisubiri kusudi la Mungu linatimia. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba nimechelewa kubarikiwa, nimechelewa kufanikiwa. Wewe usichoke, subiri kusudi la Mungu. Likifika utafanikiwa. Haleluya. Hata kama ingekuwa ni miaka mingi, hata kama miaka 20, lakini kusudi la Mungu likitaka kufanikiwa utafanikiwa tu. Hautabaki kama hivi ulivyo. Haleluya. Nyakati zilizopita kwangu sio future yangu leo, au sio wakati wangu leo. Kuna wakati nilimwambia ndugu yangu mmoja, akaniambia, akasema kwamba anashangaa sana. Yaani kama mtu hajafa usimhukumu, usimlaumu, usimlaani au usimuone kwamba hafai.
Haukuwa hivi ulivyo sasa. Nikamwambia haleluya, jana yangu sio leo yako. Haleluya, jana yangu sio leo yako. Nataka nikwambie, jana yako sio jana leo yako. Mwaka uliopita sio mwaka huu kwako. Kwa lazima uweze kukaa katika kusudi la Mungu. Usipokaa katika kusudi la Mungu utapishana nalo. Kuna binti moja alikuwa mara kwa mara naongea, alipishana na kusudi la Mungu. Yeye ni binti ambaye alikuwa amejilinda sana. Ni binti ambaye alikuwa anampenda sana Mungu. Ni binti ambaye alikuwa anamtafuta sana Mungu. Ni binti ambaye alikuwa ni mwombaji sana. Alifikia mahali akakata tamaa. Wale wote wadogo katika kanisa wakaolewa wote. Akabaki yeye. Wanakuja wapya wanaokoka wanaolewa. Anabaki yeye. Akasema hapa sasa mimi sina neema ya Mungu kabisa. Akaamua tu yeyote atakayetokea atanibeba. Au mlevi atanibeba, tutajuana huko mbele kwa mbele. Nitamshuhudia ataokoka huko huko mbele kwa mbele. Ikatokea jamaa ikabeba begi lake ikaenda. Wiki hiyo hiyo ambayo ameondoka, akaja mtumishi wa Mungu mwinjilisti, kijana ambaye anamtumikia Mungu. Walikuwa wakionana kwenye mikesha, wakikutana huko na kule, akasema kwamba kwenye kanisa ile kuna binti fulani mzuri sana. Yule binti amesimama, akaomba mchungaji wake barua, akaja kwa mchungaji mwenyewe yule pale, akampatia barua, nampenda yule binti, naomba sasa uniruhusu niongee naye, uniruhusu nizungumze naye, niruhusu nimwambie nini ambacho nataka maishani mwangu. Mchungaji anasikitika, akatikisa kichwa, na ni mtumishi wa Mungu mwenye upako, akatikisa kichwa, akasema tayari huyu binti amepishana na kusudi la Mungu. Alitakiwa vumilie kidogo tu, amepishana na kusudi la Mungu. Kuna wengi sana ambao wanapishana na makusudi ya Mungu. Angalia sana, lazima utembee katika makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa hivyo mpendwa, utajiona kama mpweke katika ulimwengu wa leo, lakini Mungu anakupenda, Mungu anakuhifadhi, Mungu anakutumikia. Yeye ni mwema kwako. Bwana atakuvika mwaka wenye taji ya wema wake. Hayo tunasoma katika Zaburi 65 mstari wa 11. Anasema kwamba Bwana atakuvika taji ya wema wake, mapito yako yatadondoza unono. Naamini mwaka huu kama wewe ni mwombaji, utakuwa na mwaka uliovikwa taji ya wema. Kuna taji ya wema ambao, lakini kwa wale wanaokaa katika utumishi wa Mungu, wanaokaa katika kusudi la Mungu. Kama ni biashara yako itaenda, kama ni kazi yako itaenda, lakini pale ambapo utakaa katika kusudi la Mungu. Omba ili mwaka huu kwako uvikwe wema, uvikwe taji ya wema, uvikwe taji ya mapenzi ya Mungu, uvikwe utukufu kwa ajili yako, na utaona shida. Mwaka wako ukiwa ukivikwa wema, hautaishi maisha ya kusuasua, utaishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Inawezekana mwaka huu ni mwaka wa nyongeza kwako, maana mwaka jana Mungu amekupatia muda mwingine, mwaka huu ilikuwa umalizikie mwaka jana, lakini akakupatia nyongeza, akakupatia bonus na kuingia. Unamkumbuka mtu mfalme Hezekia ambaye alipewa bonus au aliongezewa siku miaka 15, muda wake ulikuwa umeisha, lakini kilichomsaidia aliposhuka magotini mwa Bwana. Bwana inawezekana amekupatia bonus hiyo ya kufanya kazi yake mwaka huu. Hebu tumia nafasi hiyo katika Bwana, na utaona mapenzi ya Bwana yakitendeka kwako, na utaona nguvu za Mungu zikitendeka kwako, na utaona ushindi, na hautaona shida katika maisha yako, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Inawezekana utumishi wako bora mwaka uliopita ndio umekufanya uingie mwaka huu. Jinsi ulivyokuwa mwaminifu kwa fungu la kumi, jinsi ulivyokuwa mwaminifu kwa kuchanga michango, jinsi ulivyokuwa mwaminifu kujenga jengo hili, jinsi ulivyokuwa mwaminifu kufanya kazi ya Bwana, ndio imekufanya upate fursa mwaka huu kuendelea mbele. Na hiyo kusudi la Mungu ukiongeza mengine, na kuambia kwamba hautabaki kama ulivyo, na utaona Mungu akulinda, utaona Mungu akupigania, utaona ushindi wa Bwana kwa pamoja na wewe. Neno linasema usilisahau kusudi la Mungu, bali moyo wako uzishike amri zake. Moyo wako uzishike amri zake, utaona ushindi. Hiyo yote iko katika, ukisoma Mithali 3 mstari wa kwanza hadi wa 4 utakutana na maneno haya. Nasema ukilishika kusudi la Mungu litakuongezea wingi wa siku. Katika mstari hiyo sina haja kusoma, utasoma mwenyewe. Mtu mwenye kusudi la Mungu ndani yake hafi kifo cha uzembe kwa kwenye ajali. Haiwezekani. Kusudi ufe na kusudi la Mungu ndani yako. Haiwezekani. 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 Kuna mpango wa Mungu kwa ajili ya utumishi wako. Basi hapa atafanya mwenyewe kukuita ukapumzike. Basi tunaona kazi yako imeishia pale. Lakini kama una kusudi la Mungu, mimi huwa nasema siwezi kufa mtu ametegesha magari yake apinduke yaue watu alafu aongeze magari 7 na mimi nifie humo ndani. Bwana, hicho kifo cha uzembe hakipo. Kiingia kwenye gari na ambia mali hii na hivi leo. Na kufika hapo nasema kwa Jina la Yesu, nimekanyaga mguu wangu mahali hapa. Hakuna changchang ya uzembe, hakuna changchang ya uchawi wala ushirikina, hakuna kunyonya damu hapa. Mtu wa Mungu nimeingia mahali hapa na nguvu mpya ya Mungu aliye hai. Na wenyewe wanatambua tu Mungu wa roho. Kameingia kana kwa huo, hatufanikiwi. Anajua mtu wa Mungu kaingia huko. Ha, mtu wa Mungu unaingia na mwingine kuomba huombi. Unabakia tu, unabaki tu, unakaa tu, unabakia kama watu wengine. Wakati mwingine simama hubiri. Piga injili mbele yako. Haleluya. Waambie sikiliza, wakati wowote unaweza kutokea ajali, utakuwa wapi hapa? Hapa tuko katika sehemu ambapo wengi wamekufa katika ajali. Sikiliza, acheni kiburi chenu, mwamini Yesu aliye hai, na ujumbe kamili kwa ajili yenu, na ujumbe kwa maana kwa ajili yenu, na habari njema ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Jana wanaohubiri kama vichaa wako wapi leo? Wanaosimama kwenye masoko na kusema Yesu ni Bwana. Leo hii watu wanalinda status zao. Hakuna status katika kuhubiri Injili. Kwamba nikihubiri nitaonekana kama kichaa vile, nitaonekana kama sina ufahamu. Wewe simama sokoni, sema Yesu ni Bwana. Haleluya. Simama kwenye open space, sema nina ujumbe kwenu. Usianze kutukana dini za watu. Hapana, hapo utapigwa mawe na hakuna atakaye kutetea. Wewe sema habari za Yesu. Sema Yesu ameponya wagonjwa. Sema Yesu amekomboa maisha yao. Kuna watu wanaishi vifungoni. Ndio maana wanakimbia mafuta. Ndio maana wanaenda kukanyaga mafuta. Biblia inatuambia mafuta yatapanda, yatatoka kwenye kichwa yakishuka chini. Wenyewe wanaenda kuyakanyaga. Sasa hii maana yake ni sasa. Yaani Biblia inasema ukweli. Biblia inasema katika umoja ni kama mafuta na kushuka kichwani kwa Haruni yakiteremka kwenye ndevu zake. Yaani ndevu zimesambaratika zinaunganika kwa kitu kimoja. Zinashuka mpaka kwenye mavazi yake, mpaka kwenye miguu. Leo wewe unaenda kuanzia kwenye miguu. Wapi na wapi? Yaani hivi vitu vinakwendaje hapo? Niambia hapo vinakwendaje kweli hapo? Yaani anaendaje? Yaani watu wanashindwa kuelewa. Mafuta yanaanzia kichwani kwa Kristo, haleluya. Kwenye mtoto mafuta ya Bwana Yesu Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa, mafuta yanaanzia hapo, yanashuka mpaka chini, yanashuka kwetu sisi, tunapokea upako na Roho Mtakatifu juu yetu. Naanzia miguuni. Alafu wewe kuona watu upako na ukanyaga jamani, alafu unafanikiwa. Alafu cha kushangaza ni kwamba wanaokwenda huko wanachukua mafuta wanakuja kupaka kwenye baa zao ili walenzi wao wengi. Anashuhudia, nilienda nikachukua mafuta ya dash dash dash. Nilikuwa kwenye baa yangu wateja wakamiminika hivi. Alafu nasema na baraka na vipi? Mwingine anaenda kahaba sasa nimekosa wanaume. Nachukua nimekuja nikapaka, nikakimbiliwa. Alafu nasema kwamba ndo vipi hapo? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Wakati mwingine piga hesabu akili zako mwenyewe. Haleluya! Haleluya! Tuna upako wa Roho Mtakatifu, tunazo nguvu za Roho Mtakatifu. Haina haja mafuta kukanyaga wala chumvi ya kunywa hakuna. Sisi ni chumvi ya dunia. Haleluya! Neno la Mungu ndio chumvi yetu. Haleluya! Na ndio uzima ni neno la Mungu. Haleluya! Ndio anasema ukachukue maji. Maji Biblia ina tafsiri wazi kabisa, iko wazi, wala haihitaji uende chuo cha Biblia wala uwe na digrii ya kusoma au diploma ya Biblia. No, maji inaeleza wazi kwamba ni neno la Mungu. Haleluya! Ndio maana Yerusalemu kulikuwa na the water gate, kulikuwa na water gate, yani lango la maji. Hiyo ni lango la neno la Mungu. Na hilo lango ukisoma katika Nehemia halikutengenezwa, halikufanyiwa matengenezo, halikutengenezwa lile lango kabisa. Kwa nini? Neno la Mungu halihitaji matengenezo. Haleluya! Neno la Mungu ni lile lile jana, leo na hata milele. Wanapojaribu kulibadilisha linabaki pale pale. Wanapojaribu kuweka mambo yao linabaki pale pale. Dunia imejaribu kuliharibu, neno la Mungu limebaki pale pale. Linalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya! Lazima tutembee katika mpango wa Mungu, lazima tutembee katika nguvu za Mungu. Na pia nikwambie, huu ni wakati wa kutenda mambo makuu ya kimungu, sio ya kwetu wenyewe. Hebu kipaumbele kiwa kumtumikia Mungu, kipaumbele chako kiwa kutenda kusudi la Mungu aliye hai ndani ya maisha yako, na utafanikiwa na utasonga mbele. Haleluya! Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Bwana asifiwe. Napenda tuwe na muda wa kumwomba Bwana kwa ajili ya mwaka huu tunaoendelea nao. Naomba usimame, tumwambie Bwana mahitaji yetu, tujiweke mbele za Bwana, mwambie Mungu tunakuhitaji. Haleluya. Praise Bwana, Biblia iko huru.